Kwa jina naitwa Gloriana Ndibalema, ni afisa mawasiliano wa Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Kilimo cha Ukanda wa Kitropiki, na wengi wanatuita kama IITA. Hapa Nane Nane mwaka huu tumekuja na dhima ya solution, tunasema suluhu za tatizo kwa wakulima kwa kutumia teknolojia za kidijiti, yani kidigitali. Na kwenye, kama mnavyojua kwamba shirika letu linafanya utafiti, na kwenye utafiti tunafanya mazao mengi, mmojawapo ikiwa muhogo, tunafanya kwenye ndizi, tunafanya kwenye kunde, jamii za mikunde, soya na mahindi na nini nyingine. Lakini kwa mwaka huu tulisema kwa nini tuje na dhima ya teknolojia za kidijiti. Kama tunavyojua kwamba mwongozo wa kazi wa kilimo, na katika moja ya jambo ambalo wanalitaka kulifikia kwa mwaka 2050 ni kuhakikisha kwamba wakulima ama kilimo kinaweza kufanyika kwa kutumia teknolojia za kidijiti, yani kwamba taarifa zote zimewekwa katika app ama taarifa za kilimo mkulima anaweza kuzipata kwa kutumia teknolojia za kidijiti. Sasa tukasema sisi tuna teknolojia hizo, tumefanya utafiti, tumeona zinafanya kazi, basi tuzilete watu wazione. Ingawa tumekuwa tukiendelea kuwafundisha wakulima sehemu mbalimbali, ila hii ni sehemu kubwa kama tunavyosema wakulima wanakuja kujifunza. Tukasema wakulima waje wajifunze, waone kile tunachokifanya. Kwa hiyo katika mwaka huu tumekuja na teknolojia hizo, moja wapo ikiwepo kama Plant Village Nuru, ambayo yenyewe mkulima anaweza kuitumia hiyo app ambayo unaweza kuipata kwa kuidownload kutoka kwenye simu. Unaweza kugundua magonjwa katika mimea yako, na mimea unaweza kupata kujua ugonjwa wake ni kwenye muhogo, kwenye ndizi mpaka sasa hivi mahindi, na hivi karibuni inaweza ikawepo katika viazi vitamu. Na hii ni teknolojia ambayo bado tunakaribisha ushirika na watu wengine, kama kuna jambo lolote ambalo, kuna zao lolote ambalo wadau wangependa iweze kusaidia katika ugunduzi wa magonjwa, unaweza ukaitumia. Uwezi ukachukua vipando ukaviweka kwenye shelf, vitakauka, vitakuwa vifanyi kazi. Kwa hiyo lazima uvipate shambani, uende ukachukue kutoka shambani. Sasa wewe kama unataka mbegu bora, na sasa hivi mara nyingi wengi hawajui kama mtu anaweza kanunua mbegu za muhogo. Sasa mimi nawezaje kupata access mbegu ya muhogo? Unaingia kwenye ili seed tracker, unaingiza taarifa zako wewe mnunuzi ulipo. Baada ya hapo ile seed tracker itakupa majibu kulingana na taarifa ulioingiza, kwamba kama wewe uko Dodoma, itakwambia sehemu gani, maeneo gani ya Dodoma kuna wauzaji wa mbegu na namba zao za simu na majina yao. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kupata zile mbegu unazozihitaji. Na tunazo teknolojia nyingi, tuna kilimo ambayo yenyewe mimi naita maktaba, inakupa taarifa zote unazozihitaji katika kilimo bora cha muhogo, kuanzia jinsi ya kuandaa shamba, kupanda, kulima mpaka kuvuna na kufanya management yote ya shamba. Kwa hiyo kilimo ndo inafanya kazi hiyo. Ukija kwenye mambo ya soya, kuna kitu kinaitwa MBA Farmer MBA, ambayo hiyo inatoa pia ushauri wa jinsi gani ya kufanya kilimo bora cha soya. Kwa hiyo tuna teknolojia nyingi ambazo sisi kama watafiti tumezigundua na tumeona zinafanya kazi na zinaweza kusaidia wakulima kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tuna wito wetu ni kuomba ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwa washirika wengine ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi tuna sehemu tunaishia kama watafiti, lakini kama kutakuwa na wadau wengine katika minyororo yote ya thamani, ina maana hizi teknolojia tunazozitengeneza zitawafikia wakulima kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya.